الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه رضا، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه واذكروه ولا تنسوه واشكروه ولا تكفروه. Enyi waja Allah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, tupo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo imejaa kheri na baraka. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atumiminie fadhila za Ijumaa ya leo. Ndugu Waislamu, tupo katika khutba ya Ijumaa tukiwa na lengo lile lile, kukumbushana pale ambapo tumepasahau, lakini pia kuelekezana pale ambapo hatupajui. Ndugu Waislamu, maudhui ya khutba yetu ya leo inasema dini yetu ni nyepesi wala tusiitie ugumu. Dini yetu ni nyepesi wala tusiitie ugumu. Naam, ndugu zangu wa Kiislamu, hakika dini yetu ya Kiislamu ni dini nyepesi mno kwa wale ambao wameifahamu na kuielewa vile ambavyo anataka Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa masikitiko makubwa, katika zama za leo wapo watu ambao hawatofautishi baina ya at-tadayun na at-tashaddud fi din. Wapo baadhi ya Waislamu ambao hawaoni tofauti au hawajui tofauti baina ya kujipamba na dini na kutia ugumu katika dini. Ndugu Waislamu, hivi ni vitu viwili tofauti. Kujipamba na dini ni kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotaka, lakini pia maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini atashaddudu fi din inakwenda kinyume na vile ambavyo tunatakiwa tujipambe na dini yetu. Mtu anaweza kuzusha mambo ambayo hayana msingi katika dini yetu. Anaweza kukaza sehemu ambayo asili yake ni sehemu nyepesi mno, na hii inatokana na watu kutoelewa vizuri dini yao au na watu kuwa na jazba katika dini. Ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra.
Allah mwenyewe anasema kwamba anakutakieni wepesi katika dini yenu na wala hakutakieni uzito. Kwa maana dini yetu ni nyepesi, kinachotakiwa tu ni kuchunga sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, inna ad-dina yusr, hakika ya dini ya Kiislamu ni nyepesi. Falan yushadda ad-dinu illa ghalaba, na hakuna mtu ataitia uzito na akaitia ugumu dini hii isipokuwa dini hiyo itamshinda. Hii ni ahadi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu ambaye atatia ugumu na akatia uzito katika dini isipokuwa dini hiyo itamshinda. Kuna vijana wengi ambao wameivamia dini na wakatia ugumu na wakatia tashdid, lakini mwisho wa siku wameangukia pua, kwa sababu si maelekezo ya dini yetu. Dini ni ibada, dini ni akhlaq, dini ni aqida. Si kila sehemu kuweka ukali, sehemu ambayo haifai kuweka ukali. Mtume mwenyewe anasema, bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimetumwa kwenu nyinyi kwa ajili ya kutimiza, kukamilisha tabia zilizo njema. Huu ndio Uislamu. Ni ajabu katika jamii yetu ya Kiislamu Zanzibar hadi zama za leo, unasikia kuna mtu anafungia watoto wake ndani, anagoma kuwapeleka hospitali, akidai nini? Kwamba kwenda hospitali ni bid'a. Kwa wale ambao wanasikiliza vyombo vya habari, jambo hili limetokea so siku nyingi hapo nyuma. Anagoma, anasema kwenda hospitali bid'a, bana Mtume hakwenda hospitali. Wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, tadawau ibadallah fa inna Allaha lam yunzil da'an illa wada'a lahu shifaan illa alharam. Anasema tafuteni dawa enyi waja wa Allah, hakika ya Allah hakushusha ugonjwa wa aina yote isipokuwa ugonjwa huo ameuwekea tiba yake, isipokuwa uzee. Ukishakuwa mzee wewe ndo tayari tena, usitegemee kwamba utarudi utotoni. Lakini kinyume na hapo, ugonjwa wote basi tiba yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka. Sasa tunahitaji hospitali gani aliyokwenda Bwana Mtume wakati yeye ameshatuelekeza tafuteni dawa? Ndugu zangu wa Kiislamu, huu ni msiba katika jamii kama hii. Kwa hiyo ni lazima tuelekezane kwamba dini yetu ni nyepesi, lakini kwa wale ambao wameifahamu dini hii. Labda pengine wengine wanachukulia ile hadithi isemayo ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, ya kwamba hii dunia ni jela kwa muumini na ni pepo kwa kafiri. Kwa hiyo ikiwa hivi ndio sisi tukae katika dunia hii tukiwa kama tuko jela, hatufurahi sie, hatuvai vizuri sie, hatupendezi, hatuli vizuri. Huu kweli ndio Uislamu? Hili ni kosa na kutokuuelewa Uislamu. Makusudio ya hadithi hii ni kwamba Muislamu anapoishi duniani ana mipaka, ndio maana ya jela iliyokusudiwa hapa. Astarehe anapostarehe, afurahi anapofurahi, lakini ana mipaka, afurahi, lakini ikifika wakati anaambiwa kwamba hapa basi ndugu yangu, furahi unapofurahi, lakini kwenye furaha yako usije ukanywa pombe, hapo tayari utakuwa umeshavuka mipaka. Katika furaha yako usije ukakusanya wanawake ukafanya zinaa, hii tayari umeshavuka mipaka. Lakini furaha ya halali ambayo haiendi kinyume na sheria za Allah, hii tumeruhusiwa Waislamu. Sio kwamba ni jela ndo sie tena tukae mtu kila siku, yani mtu ana uwezo lakini anajinyima kula chakula kizuri, mtu ana uwezo lakini hajengi nyumba nzuri, anakwambia hapa duniani tunapita tu. Husufahamu Uislamu. Allah anapenda aone athari ya neema aliyompa mja wake. Kwa hiyo kama kakupa neema itumie, Katika njia ya halali. Ukisikia jela, sio hivyo tunavyofahamu Uislamu. Jela kwa maana tuna mipaka, zile sheria za Allah tusije tukavuka. Tumekatazwa kulewa, tusilewe. Tumekatazwa zinaa, tusifanye zinaa. Ndugu zangu wa Kiislamu, ni lazima tufahamu Uislamu umekuja kwa binadamu, na binadamu huyu ameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anajua maumbile yake yalivyo, ukamilifu wake ulivyo, upungufu wake ulivyo. Hivi tujiulize, huzuni na furaha kwa mwanadamu si mambo ya kimaumbile. Yaani kuna mtu anajiandaa kwamba mimi kesho nataka nihuzunike. La, huzuni ni fitra. Mwanadamu anapotakiwa na jambo, anapotokewa na jambo la huzuni, ni lazima atahuzunika hata kama hajajipanga. Anaweza akaamka yuko katika hali ya kawaida tu, lakini ghafla anasikia habari mama yake amefariki. Mtu huyu ni lazima atahuzunika. Inakuja kimaumbile, sio lazima atake. Na vile vile furaha. Furaha ni jambo la kimaumbile kwa mwanadamu. Anapotokewa na jambo la furaha ni lazima atafurahi. Sasa hiyo Uislamu au Allah aliyeleta Uislamu hajakataze Waislamu kwamba wasifurahi. Ndugu zangu wa Kiislamu, hii haingii akilini. Muislamu anatakiwa afurahi sehemu ya kufurahi na ahuzunike sehemu ya kuhuzunika, kwa sababu haya ndiyo maumbile ya kibinadamu. Yaani itakuwaje leo mtu ana harusi ya mtoto wake, pengine anaolewa mtoto wake au anaoa mtoto wake, halafu wewe ukamwambia mtu ule ni haramu wewe kufurahia? Hivi inaingia akilini hii? Watu wasifurahi katika mambo kama haya ambayo yanahusu dini moja kwa moja? Hapa itakuwa hatujaelewa Uislamu. Zinapokuja furaha kama hizi, ni lazima watu wafurahi, lakini pia tusisahau kwamba katika furaha yao wachunge mipaka. Haiwezekani kwa sababu wewe una harusi ndio uweke mziki, jamii nzima inapata habari, wanakereka kutokana na mziki ule. Au kwa sababu umepata harusi upite barabarani unacheza uchi kwa sababu umepata harusi. Sasa hapa ndo tutakuwa tumefika, tumevuka mipaka ya Allah na tumevunja sheria za Allah. Lakini kufurahi kama wanawake wamekaa sehemu yao wakafurahi wakapiga vigelegele, hakuna ubaya wote ndugu zangu, kwa sababu ile ni furaha. Kinachokatazwa ni kuchanganyika wanawake na wanaume, au sauti za wanawake zikavuka mpaka zikaingia katika nyoyo za wanaume. Lakini hakuna ubaya kwamba watakusanyika wanawake sehemu yao na wanaume wakakusanyika sehemu yao wakafurahia jambo lile. Huu ndio Uislamu. Lakini unakuta baba wa familia, yani anataka watu wamefikwa na harusi wakae wajinyonge kama wako msibani. Huu si Uislamu ndugu zangu Waislamu. Wakati wa msiba watu watahuzunika, lakini wakati wa furaha waache watu wafurahi. Chunga sheria za Allah zisije zikavunjwa katika sheria hiyo. Lakini kwamba uambie watu wasifurahi, uambie watu wasivae vizuri katika siku ya furaha, wewe ndio utakuwa unakwenda kinyume na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja Abu Bakar radhiyallahu anhu alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati anafika katika nyumba ya Mtume, alikuwa anasikia sauti za wanawake zikiimba na kufurahi. Abu Bakar lilimkera jambo lile na akaingia ndani kwa hasira, akauliza, amazamiru fi baiti rasuli sallallahu alaihi wasallam, kwamba kuna mazamir katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wadhalika kana fi yaumil Eid, na siku hiyo ilikuwa ni katika siku ya Idi. Abu Bakar kwa hasira akataka kuwazuia wanawake wale wasifanye lile jambo. Mtume akamwambia, ya Abu Bakar, ewe Abu Bakar, inna likulli qaumin aida, hakika ya kila watu wana idi yao, wa hadha aiduna, na hii ndiyo idi yetu. Kwa maana waache watu wafurahie. Kwani kuna ubaya gani kuimba mashairi ambayo hayana mziki ndani yake wala hayana maneno machafu, na wamekusanyika wanawake tu?
Hii si haramu ndugu Waislamu. Haramu ni kuweka miziki wakachanganyika wanawake na wanaume. Hapa kama baba, kama msimamizi wa familia lazima uwe mkali. Lakini watu kufurahia wanawake peke yao, walifurahi mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tutakuwa tunaijua dini kuliko Mtume. Sasa hivi kutia shida, kutia ugumu katika dini yetu, haya ndio yanapelekea kuzuka makubwa zaidi, kwa sababu sifa ya binadamu, unapomzuia njia hii anatafuta njia nyingine apite. Kwa hiyo wewe unapomzuilia njia halali ambayo haina tatizo ndani yake, basi atatafuta ile haramu ambayo itakuwa ina madhara kuliko hiyo. Ndugu Waislamu, ni lazima tuielewe dini yetu na wala tusiweke ukali tukaweka ugumu kila sehemu. Mambo mengine ni halal, mambo mengine ni mubaha. Yaani imefika wakati katika dini yetu kila kitu haram, bidaa, haram, bidaa, haram, bidaa. Yaani mpaka unasani hii, kumbe hii dini vitu vingi haramu eh? Yaani hii dini ni dini haramu, kila kitu haramu. Wakati sio hivyo ndugu zangu wa Kiislamu. Dini yetu vitu vya halali ni vingi kuliko haramu. Kama Waislamu tulikuwa hatujui, tujue hilo, halali ni nyingi kuliko haramu. Lakini kutokana na kutoelewa Uislamu wetu, na kila mtu anaongea analojisikia katika nafsi yake, kila kitu haram, bidaa, haram, bidaa. Yaani mtu anaweza akataka kusilimu, lakini kwa kuambiwa hivi akaacha. Mnajua Uislamu. Sema sasa dini gani hii? Kuvaa vizuri haramu, kwa sababu utaambiwa hivyo. Uislamu haupendi majivuno. Sasa majivuno, mtu kuvaa vizuri ndo kajivuna, wakati Allah mwenyewe anapenda vitu vizuri. Yaani mtu anaweza kuacha kuingia katika dini kutokana na vile unavyomueleza dini hii. Ndugu zangu wa Kiislamu, ni lazima tukae chini tuisome dini yetu na tuisome kwa kuielewa, kisha tuifanyie kazi kama vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie wepesi katika dini yetu na atupe elimu ya dini yetu. Nafani Allahu wa iyyakum bihadi kitabi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ba'd. Ndugu Islam, ninakuhusieni tena kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea na maudhui yetu isemayo dini yetu ni nyepesi na wala tusiitie ugumu. Ndugu Waislamu, katika makosa ambayo wanaingia Waislamu wengi, hata sisi ambao ni makhatibu au wale ambao ni mashekhe, basi ni kuitafsiri hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam isemayo, man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi. Hii ni hadithi ambayo wengi wetu Waislamu tunaikosea. Man raa minkum munkara, Mtume anasema yeyote ambaye ataona uovu miongoni mwenu, falyughayyirhu biyadihi. Ma maana falyughayyirhu? Wengi wanalitafsiri neno hili kwamba basi na auondoe kwa mkono wake, si ndio tunavyotafsiri Waislamu? Falyughayyirhu biyadihi, basi na aliondoe au auondoe uovu ule kwa mkono wake. Lakini hii sio tafsiri yake Waislamu. Mtume katumia lafdhu falyughayyirhu, at-taghyir huwa tahwilu shay'un min halin ila halin ukhra au ila halin akhar. At-taghyir maana yake ni kubadilisha jambo moja kutoka hali moja kwenda kwenye hali nyingine.
Kwa hiyo hapa tafsiri yake falyughayyirhu biyadi, basi na alibadilishe kwa mkono wake, si aliondoe, alibadilishe kwa mkono wake. Kama lilikuwa ovu alibadilishe kuwa jema. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoharamisha ndoa akahalalisha ndoa. Allah aliharamisha riba akahalalisha biashara. Kwa maana anabadilisha, anaondoa kilicho kibaya ambacho kitawadhuru wanadamu, lakini anaweka kilicho kizuri ambacho kitakuwa na manufaa kwa watu. Lakini ukisema uondoe tu jambo moja kwa moja, bado hujaleta sulhu. Waislamu wa leo tunapinga vikali vijana wetu kufanya zinaa, ni jambo zuri, lakini mbadala wake uko wapi? Si ndio swala kuja kuposa tukawadai mahari makubwa makubwa, mtu unadai milioni 10 hii wewe ndio kweli unataka zinaa iondoke? Sawa, mahari ni haki ya mwanamke kudai anachotaka, lakini tuangalie na hali. Tunataka kuondosha zinaa, mbadala wake nini? Ndoa. Sasa kwa nini tunaifanya ngumu? Haya ni maswali tujiulize sote Waislamu. Tunachotakiwa ni kubadilisha. Mtoto unapomkataza asichezee kisu, ni lazima umpe mbadala wake. Lakini ukimkataza asichezee kisu ukakiweka sehemu, atakwenda kukichukua tena kile kile. Si sababu ya kwamba vijana ndio mfanye zinaa kwa sababu tufanye zinaa kwa sababu ndoa imekuwa ngumu, la. Lakini tunaongea na wazazi kwamba na hili nalo walifikirie. Kwa hiyo maana ya hadithi hii ni kwamba mtu abadilishe lile ovu aliondoe, halafu alete mbadala wake, na sio aliondoe tu. Kwa tafsiri hii itakuwa tunafeli, ndugu zangu Waislamu. Falyughayyiru, maana yake abadilishe, aondoe lililo ovu, aweke lililo jema. Huu ndio msingi wa dini yetu, ndugu zangu Waislamu. Watu wamekatazwa nyimbo, nyimbo ni haramu, zina mziki ndani yake. Wameletewa anashidi ambazo hazina nyimbo ndani yake, ni mashairi yenye kumsifu Mtume, yenye kuelekeza mambo mbalimbali ya kheri. Sasa wewe unamkataza mtu lakini humletei mbadala wake. Hapa itakuwa ndugu zangu wa Kiislamu tunafeli. Ni lazima tuifahamu vizuri dini yetu. Unapomkataza kijana wako kitu chochote, basi jitahidi umpatie mbadala wake, na hakikisha usipofanya hivyo basi atarudi kule kule, kwa sababu tupo katika zama ambazo zimejaa fitna na fitna ina nguvu kuliko hata hayo mambo ya halali. Kwa ni lazima tuangalie tunapowakataza jambo fulani, tuwe tuna uhakika tunawapatia mbadala mwingine. Hapo ndo tutakuwa tumepiga hatua na kuweza na kupambana na hali hii iliyosema. Lakini unakuta mzazi anaingia nyumbani mwake, watoto wamewasha TV, pengine wanaangalia michezo ambayo si ya kitabia, labda wanaangalia picha ambazo hazifai. Wallahi, mzazi anaenda kuichukua TV anaipiga na chini. Ya, unafanya nini? Falyughayyiru, we badilisha, uondoe ovu, weka jema. Kwa nini usiwatengenezee mazingira wakawa wanaangalia picha za halali? Unapovunja ile TV ndio ushaondoa tatizo. Watoto wanatembea sehemu mbalimbali, wana marafiki mbalimbali. Unapomkataza ndani, ataenda kuangalia baya zaidi ya lile. Wewe ulikuwa uwasimamie na uwabadilishie, waangalie mambo ambayo hayaendi kinyume na kisheria. Lakini unavunja TV, kuanzia leo ndani mwangu mimi sitaki TV, TV haramu. Tusiufahamu Islam, tubadilishe ovu twende katika jema. Lakini ukivunja TV bado haijawa sababu. Mtoto anatembea na wengi, ana marafiki wengi, kwa hiyo umembana kule, yeye atakwenda tafuta baya zaidi ya lile. Lakini mjenge mule mule ndani. Mwanangu, kuangalia vitu hivi ni haramu, Allah hapendi. Kwa hiyo unamtengenezea mazingira, unamjenga kiimani. Angalia kitu hichi, fanya hivi hivi, ndio utamuweza kijana wako.
Lakini kwamba wewe muda wote uwe mkali, hivi haifai, hivi haifai, kila kitu haramu, bidaa. Hiyo haramu bidaa unaijua wewe, muda ule haelewi hicho kitu, na akenda nje atafanya makubwa kuliko yale. Ndugu zangu wa Kiislamu, ni lazima tuielewe vizuri dini yetu. Dini yetu ni nyepesi, na ni lazima tujue kutofautisha kati ya kujipamba na dini na kutia ugumu katika dini. Kujipamba na dini inakuwa katika moyo, si madhahiri ya mtu. Kwa sababu amevaa kanzu mashallah ukasema yule la. Dini ya kweli ipo katika moyo wa mtu. Mtume anasema hakika katika mwili wa mwanadamu kuna pande la damu au pande la nyama, likitengenea pande hilo, basi mambo yote yametengenea. Ni jambo gani? Alqalbu, ni moyo. Kwa hiyo asikuhadae madhari ya mtu ukasema yule anavaa kanzu, yule atakuwa mashallah, hakuna mcha Mungu kama yule. Lakini fulani anapiga jinzi, anavaa na t-shirt, anavaa na kepu, ukasema hakuna muhuni kuliko yule. Imani haiko hivyo, haipimwi kwa macho. Ucha Mungu unakuwa katika moyo. Muda mwingine unakwenda yule anayevaa suti na akavaa na mavazi ya kawaida akawa ana imani zaidi kuliko hata yule anayevaa kanzu. Kwa imani sio madhahiri ukamhukumu mtu kwa sababu anavaa kanzu. Imani ipo katika moyo wa mtu. Ni lazima tuelewe ndugu zangu wa Kiislamu, hii ndiyo dini yetu, na dini imeletwa kwa wanadamu na binadamu ndo sisi, na ilipokuja imechunga hali zetu zote, maumbile yetu. Kwa binadamu sehemu ya huzuni, anatakiwa kuhuzunika, lakini asivuke mipaka ya huzuni. Na katika wakati wa furaha anatakiwa afurahi, lakini asije akavuka mipaka. Huu ndio Uislamu ndugu.